Sana mimi kama nilivyosema naitwa Chalamila, mkuu wa mkoa wa Mbeya. Awali ya yote ni mtangazie umma wa Tanzania kwamba Dr. Bashiru Ali Kakulwa ni mwalimu wangu wa darasani aliyenifundisha kozi mbili. Kozi ya kwanza inaitwa Public Administration, kwa kifupi ni PS 221, na kozi ya pili inaitwa Organization Theory, kwa kifupi ama kodi yake inaitwa PS 220. Kozi hizi mbili zina moja inafundishwa second year first semester, na kozi ya pili inafundishwa second year second semester. Kwa hiyo kuna muhula wa kwanza na muhula wa pili. Dr. Bashiru kwanza itafsiriwe kwamba dokta huyu ni nguli na mtaalamu mkubwa sana wa masomo wa masuala ya political science and public administration. Na wakati huo akiwa anatufundisha sisi, yeye alikuwa ni kama assistant lecturer aliyekuwa akimsaidia Profesa Rwekaza Mukandala, ambaye wakati huo pia alikuwa na majukumu ya kuwa mkuu wa chuo kikuu, makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alizungumza kauli ile kwa sababu gani? Kwanza, jambo la kwanza lazima Watanzania na umma wote wa Tanzania uelewe kwamba kikubwa alichokizungumzia, alikuwa anazungumzia namna ya kutrain na kuwaandaa vijana tuliobahatika kuwa kwenye uongozi ili angalau tuweze kuwa na skills nzuri zaidi za kuweza kuja kuwa kina Nyerere, akina Kawawa, akina Mandela, akina Amilcar Cabral, akina Aime Cesar na wa viongozi wengine wote wakiwemo akina Nkrumah, akina Kaunda, akina Kena, akina wote waliopigania ukombozi wa bara letu la Afrika. Sehemu kubwa alichokizungumzia ni kwamba sisi vijana, ametoa mfano kwamba Bwana Makonda alimsema, lakini ataendelea kusema, lakini anasema kwa sababu ana potential, kwa sababu ana vitu, ana madini, ana uwezo. Na kwa mantikio sisi kama vijana ametolea mfano kwamba sisi ni kwa niaba ya vijana wenzetu kwamba tunapaswa tuendelee kuwa viongozi, lakini zaidi nchi lazima iandae mfumo wa succession plan, mfumo wa urithishaji wa madaraka kwa vijana wa leo, lakini tukiwa tuna uwezo mzuri wa kuwa kama viongozi shupavu wa Afrika kama hao wachache niliowataja, akiwemo Mwalimu Julius Kambarage Nyerere wa Tanzania. Kwa hiyo watu sasa wametafsiri kwamba Dr. Bashiru alikuwa anamaanisha kwamba sisi tumefeli, sisi hatujiwezi, sisi hatujimudu kuwa viongozi, lakini itafsiriwe kwamba uongozi upo wa njia ya makaratasi tulikishasoma, na mimi nimesoma political science, nimesoma public administration, nimesoma kozi za utawala. Kuna uongozi kwenye makaratasi ambao mimi nimekwisha uacha. Sasa nipo kwenye uongozi wa vitendo ambao sasa niko kwenye field. Uongozi kwenye field watu huwa ni wengi washauri, wananchi ni washauri, viongozi wetu ni washauri, rais wetu ni mshauri, mashirika ni mashauri, watu wengine wote ni mashauri. Kwa sisi tunazidi kukua katika uongozi kadiri tunavyozidi kupractice uongozi kwa vitendo. Na kwa mantiki akasema mpango huu utakapokuwa umekamilika vizuri wa kuandaa zaidi ili sisi vijana wenye deni la kulikomboa upya bara la Afrika. Anarudia, alisema sisi vijana tuna wajibu wa kulikomboa upya bara la Afrika, na kwamba atakayelikomboa upya bara la Afrika, atakayekuza vizuri uchumi wa bara la Afrika, atakayewaunganisha vijana wa bara la Afrika ni vijana wa leo tuliopata ridhaa ya kuwa viongozi. Sasa ni wasii tu wa Tanzania kwamba sisi sio kwamba labda darasani labda tulifeli. Hapana. Mimi hata ukinirudisha darasani sio kwamba kule darasani nilifeli. Hapana. Kule darasani mimi nilifaulu tu. Nimesoma form 1 mpaka form 4 nilifaulu, form 5 na 6 nilifaulu, chuo kikuu nilifaulu, nikarudi chuo kikuu tena cha Dar es Salaam nikasoma masters nikafaulu, nikarudi tena chuo kikuu kingine tena nikasoma masters tena nikafaulu. Kwa hiyo ile elimu ya darasani kwangu mimi naweza nikasema ni endelevu, lakini pia hii elimu nyingine kwenye grounds nayo ni endelevu. Nachoweza kukihitimisha ni kwamba maelezo, ushauri na saha za Dr. Bashiru hasa kwangu mimi mkuu wa mkoa wa Mbeya ni ushauri ambao hauwezi kuchuja kwangu, na mimi huwa najivunia zaidi napoendelea kufundishwa, kuelekezwa, kupewa nasaha, kujijengea kwenye uwezo wangu wa kiuongozi ili kesho tuwe ni viongozi wazuri zaidi kuliko hivi. Elimu haina ukomo, kurudi darasani sio tusi. Kurudi darasani ni kuonyesha ukomavu zaidi katika kupata knowledge na skills ili tuweze kuwa kina Nyerere, akina Kwame Nkrumah, akina Mandela, akina Amilcar Cabral, akina Aime Cesar, akina Martin Luther King na viongozi wengine wengi waliopigania ukombozi wa mataifa yetu.